Mvua kubwa iliyonyesha katika kaunti ya Mandera siku ya Jumapili kwa zaidi ya masaa 12 imewaacha wenyeji wakikadiria hasara kubwa. Inakadiriwa kuwa huenda zaidi ya familia 2,000 zimeathirika kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ndogo za Mandera Magharibi, Mashariki na vilevile Kaskazini. Aidha, gavana katika kaunti hiyo Mohammed Khalif, ambaye alizuru baadhi ya maeneo yaliyoathirika, amesema maafisa wa kaunti wanatarajiwa kufika katika maeneo hayo na kutathmini hali halisi. Aidha, amedokeza kuwa serikali yake itawasaidia waathiriwa kuhakikisha wanadumisha usafi ili kuepuka maradhi yanayosababishwa na maji.
Household 2,000 tayari zimeathiriwa, na ndio maana tumekutana hapa ili kutathmini uharibifu huo na vile vile kuona ni njia gani ambayo tunaweza tukawasaidia wananchi, na tuko na imani kwamba tutaomba kwamba wananchi pia washirikiane nasi wakati ambapo wataambiwa wahamie kwa nyanda za juu na waone kwamba hawahadharishi maisha yao, kwamba wanafuatilia hivyo.
We also have formed an information communication team, public awareness team, to educate our people on how they take care of themselves, how they go from the areas that we believe are flood prone areas, they take care of their health issues, take care of their children, because even yesterday we lost a child in Aresa area. And then thirdly, to see how we can mobilize the resources from the county government, national government, our partners, so that we can respond to these emergencies.